Hey, mambo vipi? Natumaini uko poa kabisa, na leo kuna jambo ambalo nimekuja nalo linalomhusu mtoto mwanadada mrembo kabisa anayefahamika kwa jina la Sonia. Wiki iliyopita baada tu ya Sonia kuingia nchini Uturuki nchini Ukraine kwa ajili ya masomo, kuna maneno mbalimbali ambayo alikuwa anashauriwa na Watanzania na watu mbalimbali ambao wamemfollow kupitia ukurasa wa Instagram, wakamshauri Sonia, mdogo wetu, sasa hivi umefika nchi za watu, basi jitahidi sana usiwe na mbwembwe nyingi sana, jitahidi kusoma na ufanye kilichokupeleka Ukraine, kwa sababu ukiwa ni mtu wa mitandao sana mwishowe unaweza kupotea. Kwa sababu siku mbili tatu za nyuma Sonia amekuwa ni mtu ambaye yuko update sana na Instagram, amekuwa akiposti sana kupitia Instagram, lakini mashabiki zake inaonekana hawakupendezwa na namna ambavyo Sonia anaposti kila kukicha. Sasa leo kupitia Instagram akawapa nafasi mashabiki zake wamshauri na waweze kumwandikia chochote ambacho wanajisikia. Hizi ni baadhi ya comments ambazo kila mtu amechukizwa na vitendo ambavyo Sonia anavifanya, lakini ilikuwa kama ifuatavyo. Kuna huyu hapa dada ni shabiki ambaye alimshauri Sonia akamwambia maneno yafuatayo. Amesema, kweli shoga yangu, naomba usiposti posti sana na ukawanufaisha watu ambao hawana msaada wowote katika maisha yako. Posti at least mara moja kwa mwezi. Huyu ni shabiki alikuwa anamshauri Sonia kwamba at least aweze kuposti mara moja kwa mwezi, asizidishe kuposti kila siku, kila masaa. Hapa Sonia amejibu hivi, amesema mnajua mnapotoa ushauri mkuje na solutions. Sasa nikiposti mara moja kwa mwezi, ina maana mtanifidia nini hizo hela ambazo ninatengeneza kupitia posti za matangazo? Kuna hapa huyu mwingine amesema mbona unaposti mara kwa mara haipendezi? Na Sonia amesema kimeumana. Huyu mwingine amesema Sonia, ni kweli, acha mitandao kabisa, kaa mbali mpaka ukimaliza elimu yako ya chuo. Na Sonia amemjibu kama ifuatavyo. Amesema nikimaliza nini, chuo au jamani, naomba nikae kwa kutulia nikiwa najibu response, mind you. Nimejiunga Instagram mwaka 2013 nilipokuwa primary school, na ninahisi nilikuwa na posti zaidi ya sasa kwa sababu nilikuwa na ushamba wa Instagram. Nimeingia sekondari bado niko na Instagram na posti kama kawaida. Na tena kwa akaunti hii hii haijawahi badilishwa hata siku moja. Sema tu ni kwamba nina kawaida ya kufuta posti za nyuma. Nilikuwaga na followers wangu wachache tu na tulikuwa tunaishi vizuri kwa amani, na darasani nilikuwa nafanya vizuri tu. Tena kipindi cha form 2 ndo nilipamba moto haswa huko Facebook. Na shida tatizo lenu mlonijua miaka hii ya Mama Samia. Na ndio imekuwa taabu sana. Mimi am the same girl. Mimi ni mwanamke yule yule ambaye nilikuwepo miaka ya nyuma. Kuna huyu hapa mwingine amemtukana Sonia, amesema mimi sikupendi, siku hizi unazingua. Na Sonia amemjibu vizuri kabisa, amesema kama anazingua basi taratibu kabisa naomba uweze ukani unfollow. Huyu mwingine amesema posti cause wenzio tunafurahi posti cause wenzio tunafurahi tukikuona na tukisikia sauti yako. Sonia amesema mashabiki zangu sitowaacha kuwapenda kamwe. Huyu mwingine amesema ni kweli too much posting, ukikuwa utaacha. Ila ndo hivyo hivyo, kwa ushauri punguza kidogo jamani, haipendezi. Huyu amesema hao, kumbe mi bado ni mtoto. Kwanza huo ufahamu wa kwamba nina posti sana unatokana na kutembelea sana peji yangu. Sasa kwa nini hamtaki burudani jamani? Maana mimi naburudisha alafu nina share furaha. Ni majibu mbalimbali ambayo Sonia alikuwa anajibu, anajibizana na mashabiki zake ambao kila shabiki alikuwa anaonekana kama hapendi namna ambavyo Sonia amekuwa updated sana na amekuwa active sana kupitia Instagram. Hapa chini mwingine anasema hapana, labda angesema apunguze kuposti, na utaachaje kuposti ajue kama wewe ni balozi wa Lavi. Amesema hayo maneno kama hivyo, lakini baadaye Sonia ameandika, jamani, kwa wale wote ambao hamnifahamu vizuri, Mimi kuna muda nikiwa serious ni mtu wa serious sana, na ninaposti hivi kwa ajili ya kushare positive energy. Mimi ni mtu serious sana, lakini sitaki au sipendelei muda wote kuwa serious. Ndio maana mnaniona mara, mara kwa mara ninaposti, ninafurahi ili niweze kushare furaha pamoja na mashabiki zangu, na wale wote ambao mnachukia sio mashabiki wa kweli. Mashabiki zangu wa kweli ni wale wote ambao nilikuwa nao toka mwaka 2013, lakini nyie ambao mmenijua kipindi cha utawala wa Mama Samia ndio mnaleta shida. Of course kuna comments mbalimbali ambazo mashabiki wamechukizwa sana na tabia ya Sonia, namna ambavyo anaposti, na wengine wamefikia hatua ya kumtukana na kumtusi na kusema kwamba haimpendezi kuposti mara kwa mara, inawaboa mashabiki wengi sana. Basi hapo chini nikupe nafasi yako uweze ukatoa ushauri wako kuhusiana na Sonia, namna ambavyo anaposti mara kwa mara, unahisi itamharibia brand yake au unahisi ni jambo la kawaida kabisa? Asante sana, naitwa Hansi David HD. Hapo chini andika komenti yako na usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru na nikutakie siku njema.